Itaeleweka huko Bongo. Upinzani mkali unatarajiwa katika mashindano ya kutamatisha msimu wa mbio za farasi nchini. Mashindano hayo yataandaliwa siku ya Jumapili uwanjani Ngong Race, kama anavyotuelezea mwanaspoti Rotuno Kuonyike.
Maandalizi ya mashindano ya kutamatisha msimu wa mbio za farasi nchini yamo kileleni, huku takriban farasi 50 zikitarajiwa kushiriki mashindano hayo katika vitengo mbalimbali kwenye uwanja wa Ngong Racecourse jijini Nairobi siku ya Jumapili.
It's going to be tough end of season. Everyone is getting ready, as you can see here. Everyone is getting one to win more races end of season.
Katika miaka ya nyuma, mbio za farasi nchini zilijulikana kama mchezo wa kifahari, huku washindani waking'aa katika fani hiyo. Hata hivyo, mambo yamebadilika baada ya changamoto tofauti kuibuka.
Now we're getting fewer horses and less trainers, and that is bringing our sport down, and because we're not having as much meetings as we'd like to.
Aidha, nchi ya Afrika Kusini imetawala mchezo huo katika bara Afrika kufuatia uwekezaji wake mchezoni.
The breeding there is good. They normally change breeding every year. So in Kenya, we still have one. I think now we have one breeder, which is trying to keep racing going, but we can't compare with South Africa.
Siku ya Jumapili, watoto, vijana na wakongwe watajumuika katika mashindano hayo, huku washikadau wakizidi kuwarai Wakenya kujihusisha na mbio za farasi. Rotuno Konyike.